Mtu wa tatu mwanamke. Samahani wanawake hapo sasa ni kwenu sasa. Hiyo kauli yenu imekula kwenu sasa. Mtanisamehe mama zangu, madada zangu. Mwanamke atakaye kumuudhi mumewe bila sababu ya msingi. Sikiza vizuri na nyinyi wanaume, msichukue advantage. Sio wewe umekuja umwambie mke wangu mimi leo nataka kuoa, kisha nataka mkeo asikuudhi. Una akili wewe? Sisi wanaume hatujui uzito wa lile neno mimi naenda kuoa. Tushukuruni hatuambiwi sisi. Lao wangekuwa wake zetu watuambia mume wangu leo mimi naenda kuolewa, wewe utaua wewe. Sasa nataka umwambie mke wako mimi naenda kuoa, kisha mke wangu barakallahu fik wa baraka alayk. Kuna mama mwingine wewe ndo ataka kuudhi. Mwingine mtu tu amekaa kwenye TV aziangalia kusema lakini mwanamke fulani mboko naye. Sasa mke wake asikasirika. Na wewe akikusifia mwanamume kisha pale umeangalia actor lile, mke wangu mambo gani sasa? Sasa wewe mbona umsifia mwenzako? Kukasirishana bila ya sababu. Kijana ameketi nyumbani hukusubiri wewe tu, na wengine maskini watajipamba hata siku moja huwezi kumwambia mke wangu umependeza, hata siku moja. Kuna wanaume hawajui kusifu wake zao hata kidogo. Akisikia mtu sasa amemsifia mke wake, jamani ne tuheshimiane. Ndiyo wewe ni makosa kusifia wake za watu, lakini na wewe msifu wako, msifu ule wako, mueleze. Tena angalia Sayyidina Umar siku moja alipita wakati wa khilafa yake, alikuwa na tabia kuzunguka usiku. Akasikia mume na mke wanavyopeana mistari, si mnaita mistari? Wao hawakupeana mistari, hupeana mabuku haswa. Ile mistari sio kidogo, wakipeana mabuku. Sayyidina Umar akasema hadhihi kidhbatun yuhibbuha Allah, huu ni uongo lakini Mungu aupenda. Tumeruhusiwa mkeo mpe mistari ile ya kisawasawa. Mume wangu umekula? Nimekula, lakini hata sijui mmekula nini, sijui nimeshiba. Kumbe huwezi hata kuinuka. Amwambie nimekula. Mume wangu hujanimisi. Kabisa niko sawa tu. Hey, hakukaliki baba. Hata nakumbuka mmoja aliniambia, ustadh, suala, umelala na mkeo, sawa? Ukaota. Mota mwingine asubuhi mkeo akaona mambo kitandani yamefanya nini? Mwingine nyie ambao hamjaoa tuacheni wenyewe. Mke wako akakuuliza, vipi? Mwambie nimekukumbuka siku ile ya harusi. Siku ile ya kwanza mimi na wewe ndo nimeiota leo. Naambia ustadh, takuwa si umesema urongo? Hasema kweli, umemwota mwingine kwenye kitanda chake. We hujaoa wewe. Naona sasa nyoyo zetu ziko tayari kusoma dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie. Mwenyezi Mungu atuhakikishie mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumpende kwa maneno na tumpende kwa vitendo. Mwenyezi Mungu azitoe chuki katika nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atujalie tupendane. Mwenyezi Mungu asituue na katika mioyo yetu tuna dhulma ya mtu yoyote wala tuna chuki ya mtu yoyote. Tumpendelee kheri binadamu yoyote. Hata sio kupendelea kheri, wewe mpendelee kheri. Haitoki kwako, kheri hutoka kwa nani? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.